Si uongo, ni mmoja ya mtu ambaye alikuwa ni mpambanaji Mackenzie. Kwa mnaomfahamu before, ni moja ya fighter mkubwa. Acha hata wahubiri wengi wa kiuni wa mtaani hao. Alikuwa ni fighter mkubwa sana. Wewe unaweza ukadharau alipoishia na ukamdharau tu kwamba hamna kitu wewe. Yaani alikuwa, rudi nyuma, nenda kaangalie klipu zake. Wewe unazungumza kumnyosha Tulia. Yeye alikuwa mnyoshi rais wa Kenya tu. Yeye alikuwa anajibizana na marais wa Marekani. Na sio anajibizana hawasikii, wanasikia, wanamjibu, anawajibu, anajibishana. Njoni mniue hamwezi. Ni mwishoni tu alipokosa muongozo, hapo tunasema sasa kwa wengine sisi hadi huruma inatujia kwamba ila vibaya sana. Wao wanaweza kachekelea, Mackenzie, Mackenzie, Mackenzie. Ila kwa fight aliyo fight mpaka anakuja kupotelea mwishoni, anasema Mungu, sijui rehema zako zinaweza zikapita. Lakini unamwona baba pamoja na kuona, kwa sababu mimi nilikuwa nimeulizia na wakati huo nilikuwa bado nipo kwenye namna nyingi, kwa sababu mimi nimetoka kwenye makanisa kwa njia ya mateso sana, ya kudharauliwa sana. Halafu nilikuwa bado sijaona, yani natafuta mwelekeo, nisimame kwenye mwelekeo upi. Nikiwa nauliza kwenda, sikuwa na maana kwamba nikienda mwanzo kabisa kabla nikiwa EAGT nikasema nikienda naenda moja kwa moja. Lakini baadaye nikasema siendi moja kwa moja, ila natamani nifike nikajifunze. Tulitoka na ile spirit ya kwenye makanisa yetu pia kwamba unaweza kutoka hapo kaenda TAG ukajifunza. Sio kwamba hapa haipo, ila sikujua kwamba kwa wakati huo na tukio ambalo nataka kulifanya inaweza ikaathiri. Lakini baba hakuangalia kwamba huyu mtu ana malengo gani. Akasema nikimwacha hapa ataaibika. Na wakati huo kumbuke, sio alinisaidia Alex ambaye nilikuwa yani nimenyoka, ni mtu ambaye sasa nimeshajielewa wokovu kabisa. Nilikuwa na kipande cha neema ya wokovu, lakini kuna maeneo mengi bado nilikuwa nimeferi, siwezi, na nimeshindwa, nimekwama. Hakuangalia nilipokwama, alinisaidia kwa gharama zake. We imagine anatoka hapa Mbeya, ili na watu kwenye mitandao wao wanajua kwamba anaposema kwamba wauaji na watesaji ni wale ambao wanaweza wanashindwa kumsaidia mtu wakati wa tatizo. Je, yeye aliyetuma huo ujumbe amemsaidia nani? Ametoka hapa, walikuwa na gari moja kama sikosei, na Saf na Noah. Noah alikuwa mtumishi wa Mungu, Robert Njau, Mama Jaso bila nadhani. Si ndio Mama Jaso, sijui yuko wapi. Na mtumishi wa Bwana Amoni ulienda? Bwana asifiwe sana. Mimi sikuchangia hata 100 ya mafuta. Walitoka hapa wakatema mafuta 300,000 hapo, wakatoka kaenda mpaka nikajaza tena. Na wewe ulikuwa Maweso? Ulikuwa dereva. Wakatoka wakafika Lilondo ambako ndo Madaba nisongea huko, wakaingia kijijini ndani Maweso. Fika kule wakamaliza shughuli, wakatuacha pale hata 100. Hata 100. Naposema hata 100 sio natohoa, ndio uhalisia, hata 100. Wakaondoka. Mbaya zaidi walipotoka wakaenda kupotea njia, wakatokezea wilayani mbali huko. Wanashtuka, hapa mbona kama sipo hapa. Madaba ndani kabisa, wanarudi tena. Wanarudi mpaka hapa. Ukiangalia anasema hivi, nilienda kushughulika na lile jambo ili tu nisimwache kwenye wakati, kwa sababu najua atahangaika sana. Kwa sababu tayari maaskofu walishakuwa juu, waone nitafanya nini. Alipolimaliza hakutegemea kwamba atakuja kusimama huyu, ngoja tu tumalize basi. Lakini unaona ni mtu ambaye yeye anaanza kuwasaidia watu wengi katikati ya shida na mateso bila kujali atapata faida gani. Na ndio maana muogope sana mtu ambaye anakuwa wakati wa kupita kwenye teso fulani unamwona yeye ni kama yuko mbali. Mimi nakwambia tuamini asilimia akizi 100, huyo kipande kikubwa anakuwa ni miongoni mwa mtu anaweza kukutumika vibaya, kukudhuru. Kwa sababu kama wewe sio unayotudhuru, unayetafuta kutuua, si ujitokeze waziwazi hadharani kusema hapana. Kwa mfano, aliposhitaki au aliposhtakiwa kesi ya mkurugenzi wa usalama wa taifa, Haleluya. Watu fulani nilikuwa namwambia mtumishi wa Bwana, nimesema kwamba mimi nimekuwa sasa nikifuatiliwa na watu wengi sana. Wengi na wengi wakiwa na hoji, kwa sababu wengi walikuwa wanahisi mambo mengi makubwa, wengi walikuwa na waza vitu vingine kabisa. Anajaribu kuuliza, hivi unaweza katuambia kwamba huyo Said Hussein Mansoro aliuaje mtoto? Sasa mimi najibu jibu moja kwamba kwa maelezo tuliyosikia ambayo bila shaka yako kwenye mtandao. Nikishasema hivyo ndo nitaanza kueleza. Sasa unaona kabisa kalalamika, ikiwa huyu mkurugenzi hajahusika kuwa hivi, hata wewe ungekuwa ni mkurugenzi wa usalama wa taifa ungefanya nini? Hujaua. Wewe ni mkurugenzi wa usalama wa taifa, hujafanya nini? Hujaua. Ungefanya nini? Yaani tufanye sisi hapa tuna elimu ya usalama. Ndio nauliza swali haya, ndio unasikia mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ndugu William Mwageni amemuua Alex. Halafu hujaua. Naomba tuende na ujumbe sawa sawa, nawakilisha ujumbe. Haleluya. Kama hujaua unaendelea kunyamaza kimya. Kwanza ikiwezekana unashtaki au unajitokeza, mimi sijaua. Sijaua, mimi sijaua. Waswahili wengine wanasemaga silence means Silence means how it is. Sasa kitendo cha watawala au viongozi kunyamazia kimya masuala ya hatari zaidi kama haya, mashaka yetu inakuwa ni kubwa, wasiwasi yetu inakuwa ni kubwa, ya kwamba ikiwa na maandiko yanatuambia ya kwamba asiye upande wetu yuko kinyume chetu. Manake hata kwa mabaya mengi yanayotukuta ni uhakika wa asilimia nyingi, kwa sababu si unajitokeza. Umeona Kigogo kaandika ujumbe kwamba inaonekana au inasemekana Dr. Tulia zile bilioni 2.5 za bandari ndizo sijui ni bilioni 2.5 ndizo ambazo zimetumika kumhukumu ama kujaribu kumweka ndani mchungaji na kumhukumu hicho kifungo. Wewe kama hujafanya hayo, toka hadharani sema mimi siye niliyemfunga Mbarikiwa. Sinasikika ninachozungumza hapa. Mimi siye niliye, nazungumza kwa polite language kabisa. Kiingereza nafikiri nielewa hapo. Si ndio jamani? Wakiingereza polite language au polite, polite, polite. Hivyo hivyo, si ndio? Yanazungumza sisi kama watumishi wa Mungu, kama watu tuliosaidika na mchungaji, tunasema tokeni tusikie, tumseme mimi Anton Tulia, mbunge wa jimbo la Mbeya, sijahusika. Kanusha mimi hizo bilioni 2.5 ambazo wananchi wanazipigia kelele ya kwamba ndizo nimepewa kuwashughulikia wote watakaogusia swala la mkataba, mimi sijahusika. Mnanionea jamani, mnanionea. Maana yake utakapojitokeza ndipo na sisi tutakuwa tunakuuliza maswali. Hili hukuliona pale Sido? Haukuona vijana wamekuja, waliongea, walipiga kelele na ukasema kwamba jambo hili linafanya nini? Soweto. Wakasema tunafanya nini?
Tunalijua uzuri hiyo clip mpaka leo kwenye mtandao pia ipo, ya kwamba alisema alifanyia kazi. Kwa hiyo maana yake anapolifanyia kazi ndo kalifanyia kazi kwa namna hii, au tusemaje? Kwa sababu wanalishughulikia, manake ndo wamelishughulikia. Watu wa Mungu, wokovu lazima utupe akili ya kutambua kwamba uko wakati tuweza kubaki sisi kama sisi. Hiyo isituvunje moyo, kwa sababu Biblia inatupa historia ya kwamba palikuwepo na watu wanne tu katika mji wa Babeli. Biblia haituambii kwamba alikuwa Meshaki na washirika wake, Shadrach na washirika wake, Meshaki, Shadrach na Abednego na washirika wake, au na Danieli. Biblia inaeleza watu watatu tu, Meshaki, Shadrach na Abednego, halafu inamueleza mtu mmoja nani? Danieli. Biblia haituambii walikuwa wanaenda kufanya ibada na kundi kubwa. Hakukuwa hata sasa kama kuna makanisa wanafanya ibada. Walionekana watu watatu wanne wenye msimamo mmoja. Lakini katika watu wanne waliendelea na imani yao kwa Mungu mpaka ukombozi unakuja kupatikana. Hiyo inatufundisha sisi ya kwamba ndio viongozi wako upande wao ili kutudhuru. Sawa na maandiko ya kwamba asiye upande wetu, yani asiyelia, mwenye wajibu wa kujibu, wa kuongea kwa haya tunayoumia, kwa kuwa haongei, yuko upande wa wanaotutesa, au ndiye anayeratibu mikakati ya kutuumiza. Hatupati mashaka tukibaki peke yetu. Hatuna mashaka. Ni kweli haya tunayasema wazi, ili siku watakapoona Watanzania wao wanajua ya kwamba hawa walishasema watapotezwa. Ona ameshapotea mmoja. Haya, tulisema sana, baba aliongea sana, nitafungwa, wamekusudia kunifunga. Leo wamemfunga. Alafu anatokea mjinga mmoja anasema amefungwa kwa ajili ya Mwakasege. Mwakasege kazungumzwa wiki moja. Yeye amezungumza hayo miaka na miaka. Sio mwaka jana, sio mwaka, kwa sababu baba kwa habari ya kuja kufungwa hajaongea kuanzia mwaka jana. Ameimba nyimbo za kufungwa, za kuuawa, za mbingu, sio nini? Sio mbingu, sio wazembe wazembe, ni ya machozi, ni ya kutengwa inapobidi, ni ya kuteswa, ni ya kuumizwa, ni ya machozi. Hawapiti. Nyimbo kama ile ukiileta wakati kama huu utaiona inapenya kwenye moyo, inachoma kwenye moyo. Inachomaje? Vile ambavyo unatafakari kwa habari ya mali, kwamba ndio moyo ni kama uko tayari kupita kwenye hili eneo, lakini una kumbukumbu. Kuna wengine tunakaa chini tunakumbuka watoto, au tunakumbuka sana. Kuna wakati mpaka unasema Mungu naomba nisaidie tu, watakapo kama wataniua mimi, sadaka yangu kubwa, basi Mungu hawa jamaa wakue kwenye wokovu na wenyewe waje kuishi kwenye maisha ya wokovu. Yaani ndio furaha yangu. Kwani sipendi? Na baba alipokuwa anaongea kwamba kuna wakati sio sisi yawe hivyo, ila ni kuelewa kwamba mtoto ametangulia, pengine Mungu alifanya ile njia kwa makusudi. Ni ngumu kuelewa, hata mimi haiingii kirahisi. Naomba ujue hata mimi haiingii kirahisi. Haiingii kirahisi kwangu mimi, yani kwa maumivu kwa naye yajua, haingii kirahisi. Lakini kuna wakati tunawaza mawazo mawili mbele. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Lakini unaona ya kwamba hawapiti wenye tamaa ya mali pale, kwa sababu hiki ni kipindi ambacho nimesema jana ni kama vile Farao, yani ule moyo wa Farao upo kwenye mioyo sasa ya viongozi wengi ambao wakikomalia jambo. Leo unasikia ya kwamba mama, kuna kikundi kimetengenezwa kinamfuata popote alipo kwa makusudi maovu.
Kwa mliopita kwenye mtandao muda sio mrefu mtakuwa mmeziona hizo. Mtakuwa mmeona hiyo taarifa. Hatukuwa tukishughulikia muda fulani na mtumishi wa Mungu Alex yumo kwa ajili ya kupata mawasiliano fulani fulani kwa ajili ya kuliangalia hilo limekaaje. Lakini hivyo ndivyo ilivyo. Na uzuri baada ya muda mchache taarifa ikatolewa. Na ameandika Askofu Mwamakula kama sikosei kwamba taarifa zilizotufikia kwamba kuna kikundi kimetumwa kumfuatilia kujua kwamba kama humo ndani akitoka hapo barazani ama akitoka hapo nje, basi hicho kikundi kiwe special kwa ajili ya kumshughulikia. Na inawezekana kwamba ni kikundi ambacho kimetengenezwa na watu wazito ambao wamewekwa kwenye bracket. Hata maelezo ya Askofu Mwamakula amekaa hivyo kwamba ikitokea mke wa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ameuawa au kupotea kwa aina yoyote, waliowekwa kwenye bracket watatajwa. Kwa sababu nafahamu na tunajua ya kwamba kama simu zetu, kwa mfano hata simu yangu najua ni simu ambazo zilishahakiwa muda mrefu. Mwisho siku nasema nchi ni ngumu kweli kweli. Nchi ngumu ngumu kweli kweli, yani kweli kweli yani. Kwa sababu kweli simu nimenunua mwenyewe kwa gharama zangu, nime line zangu, vocha yangu, kuwasiliana napangiwa. Kweli. Napangiwa kwa sababu nikitaka kupiga simu naanza kuwaza, sijui watakuwa wananisikia sasa nini? Na nimeshajua sasa. Alo? Sasa usiongee mengi sasa. Alo? Nchi yangu ya Tanzania, nchi ya amani. Tuna amani nyingi sana katika nchi ya Tanzania. Labda sijajua amani ya waovu, kwa sababu wenye haki tunapita kwenye wakati mgumu sana, na ambao walitakiwa kusikia kilio chetu hawajibu chochote, hawaongei chochote, na kusema haya hatuachi kuongea. Najua watasema sasa msingesema hivyo, nyewe mngeendelea kuomba. Tunaendelea kuongea. Mashaka yetu ni wasio upande wetu wako kinyume chetu, na walio kinyume chetu ndio wanaotekeleza mabaya haya yanayotukuta. Kwa sababu mtu mwenye utu kabisa, kwa mfano hebu tumsome Yohana Mbatizaji. Kuna vitu wanajifunza pale kwake. 14:3 mpaka 11. Mathayo 14 unaweza kaanza mstari wa 2 mpaka wa 11.
Mathayo Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 2 anasema,
Ndio.
huyo ndiye Yohana Mbatizaji,
Huyo ndiye Yohana Mbatizaji,
amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizo zinatenda kazi ndani yake.
amefufuka katika wafu. Hayo ni maneno ya Mfalme Herode baada ya kusikia habari za Yesu.
Maana Herode alikuwa amemkamata Yohana, akamfunga, akamtia gerezani kwa ajili ya Herodia mke wa Filipo nduguye.
Ndio. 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 Nitakuuliza swali moja hapo. Naomba ishia kwanza hapo tutaendelea. Kaa tu chini. Anasema kwamba maana Herode alikuwa amemkamata Yohana akamfunga, halafu akamtia gerezani kwa ajili ya nini? Ya Herodia mke wake. Nitakuuliza swali. Hivi unadhani wakati Herode anamfunga Yohana kwenye mahakama yao walisema kwamba kosa la Yohana ni kumwambia Herode huyo mke ni mke wa ndugu yako? Hebu jiulize maswali. Unadhani alimwambia hivyo? Kwamba kesi iliandikwa kwamba Yohana amemwambia, kwa sababu alichozungumza Yohana kilikuwa ni kweli. Watu washasema uchochezi.
Ujue kwamba Yohana alitafutiwa shtaka jingine. Walitafuta staili za kumhukumu kimagendo kama ambavyo amehukumiwa baba yetu Mbarikiwa. Yaani kimagendo magendo, kwamba kosa halieleweki. Halafu unasikia anafungwa bila kueleweka eleweka. Yaani hatuelewi ndo anahukumiwa, hatuelewi ndo anaenda gerezani, hatuelewi ndo yuko gerezani. Yaani kosa lenyewe halieleweki eleweki, maelezo yao hayaeleweki eleweki, vifungu vyao havieleweki eleweki. Anapelekwa gerezani, haieleweki eleweki. Hiki ndio kilichofanyika hata kwa Yohana, kwa sababu kosa husika halieleweki. Alikuwa na haki ya kuzungumza chozungumza, kwa sababu na Herode alijua ya kwamba akitangaza ya kwamba namfunga Yohana kwa sababu ameniambia nimeoa mke wa ndugu, anajua hawa jamaa hawa wataniokotea mawe. Ni sawa na kusema tunakufunga Mbarikiwa kwa sababu unakemea masuala ya bandari, kwa sababu wewe unatetea sana watu. Hivi ni nani angekubali? Lakini unauona moyo wa Yohana ya kwamba Yohana yeye hakuwa kwamba anategemea labda atapata chochote kitu. Yeye ilimuumiza ile hali. Endelea kwanza kusoma.
Mstari wa 4 anasema, kwa sababu Yohana alimwambia, si halali kwako kuwa naye.
Ndio. Alimwambia ndio.
Naye alipotaka kumua.
Anasema kwamba ukirudi nyuma pale, hebu malizia mstari wa 3, kuna maeneo tujamalizia.
Mstari wa 3 anasema, maana Herode alikuwa amemkamata Yohana, akamfunga akamtia gerezani kwa ajili ya Herodia mke wa Filipo nduguye.
Ndio. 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 Mke wa nani?
Wa Filipo nduguye.
Wa Filipo nduguye. Aliumizwa na lile tukio. Hapo ndipo tunapigwa butwa na walokole, kwamba Yohana yeye alichoumizwa ni aliumizwa alipoona kwamba Herode ameenda kuiba, kwamba kampiga. Injili ya Bwana inasema yeye kilichomuumiza kwamba mbona mfalme kachukua mke wa Filipo, mimi inaniumiza moyo. Hiyo ndo asili ya mwanadamu, asili ya mtu aliyebadilishwa au aliyezaliwa na Mungu, bila kujalisha yuko wapi. Manake huumia mwenzake anapoonewa, ya kwamba hapana, umebeba mke wa ndugu yako au wa mtu ambaye hapana, ili jambo huyu mtu unaona Filipo anajisikiaje pale? Kachukuliwa mke wake, kalipa mali, alimpenda, alichagulia, akaona kakachagua, akanende nako, nibebe jiko ninalo nyumbani nikaishi nako. Anamwangalia yule mke, anakumbuka kaugali ambako mke alikuwa anampikia tunguo na anamfulia. Anakumbuka mipango aliyokuwa anapanga pamoja na mke wake. Wewe unaweza kuona kiwepesi tu, lakini mtu ambaye ameshaishi na mke wake kwa muda mrefu, wameshibana kwa mengi, kuna wema anauona, halafu anatokea tu mfalme anasema wewe haya njoo hapa, unakuwa mke wangu kuanzia leo. Huyu mtu anaumia. Labda wewe leo tu kama anavyosema manabii akina Devi, kina Jodevi, kwamba ukiona mfalme amechukua mke wako tafuta mwingine. Ni leo tu kutokana na umalaya, na Yesu alisema kizazi kibaya cha zinaa ndicho ambacho anasema wewe. Kwa sababu kwanza wanaume wengi wasio na utu ama wasio na maisha ya imani ama wokovu sawa sawa, usiku na mchana ikiwezekana mke wake waachane apate nafasi ya kuoa kamchepuko kale. Lakini akina Filipo walikuwa ni waaminifu. Yohana aliumia. Leo unapigwa butwa na walokole, wanakuambia acheni mambo hayo, acheni, mnaosemaje wafalme? Ila mlokole huyo huyo akiona maskini mahali fulani mtu amevaa vibaya vibaya, anamkuta amesimama kwenye kona, kabinti kamevaa na ndara, kamevaa kisuruali afu kamvaa na ndara. Roho Mtakatifu ananiambia utakwenda jehanamu. Moyo wangu unaniuma sana, nimetumwa na Bwana kuja kukwambia. Lakini akimuona mkuu wa mkoa ni mwanamke kapiga kiskini tight, anapita mbele za raiki, Biblia imesema watiini wenye mamlaka. Biblia haijawahi kumgawanya muovu kwenye levo ya vyeo. Muovu anaitwa muovu bila kujalisha amesoma, hajasoma, ana cheo, hana cheo, askofu, mchungaji, mshirika. Muovu ni nani? Ni muovu. Yohana alikuwa na moyo wa huruma. Anasemaje?
Mstari wa 4 anasema, kwa sababu Yohana alimwambia, si halali kwako kuwa naye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naye alipotaka kumuua, aliwaogopa watu.
Unaiona hiyo? Alipotaka kufanya nini?
Kumuua.
Alipotaka kufanya nini?
Kumuua.
Aliogopa watu kwa sababu alichokifanya Yohana kilikuwa ni ukweli. Na ndio maana leo sio kwamba hatujui, tunajua tunawindwa kuuawa. Kwa nini wanatafuta kutuua kwa siri? Wanajua tunachokifanya ni kweli. Wanajua tunachokifanya ni kweli. Acha propaganda za walokole wachache ambao wao wanaona kana kwamba hapana, nyie mnahubiri siasa. Nilisema jana, mtu akikwambia unahubiri siasa, jibu fupi ni ungefaulu darasa la 7 kwenda form 1 usingekuwa mjinga hivi. Basi Biblia inasema kwamba mfalme alitamani sana kumuua Yohana, lakini kila alipoangalia watu aliogopa. Hivi ndivyo ambavyo inatokea kwetu na ilivyotokea kwa baba, kwamba wanatafuta namna ya kwamba huyu jamaa huyu si tungemmaliza. Akiangalia watu anakuta ni wengi sana. Wakiona watu wanakuta ni wengi, wanasema hapana, hana kosa, hana kosa, tumfanyaje sasa? Naona unafikiri wanaongozwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu walichokifanya kwa Yohana ndio walichokifanya kwa baba. Wanatafuta siri ya kumuua. Biblia inasema alitafuta sana kutaka kufanya nini? Kumuua, lakini akaogopa watu. Na hawa jamaa manyapala na mawakala hawa ambao wako kinyume chetu, ambao wanatafuta kutuua, wao wanatafuta, wakiona wameshinda wanasema sasa ni Roho Mtakatifu, sijajua roho wao anawaongoza njia ile ile. Waweka wapi? Kwa sababu hakuna, unapoona akina Paulo sio tu alitoboa mpaka kuuawa pale mwishoni. Paulo kama ni kuuawa ilibidi auawe mapema mwanzoni sana. Alipobadilika tu alitakiwa kuuawa. Kwa sababu sio rahisi kwenye masuala ya kijeshi, unapotoka jeshini ikiwa tayari wanakuona una uharakati fulani, kukuacha hai. Hiyo ni toka enzi hizo. Kwa hata Paulo walitamani kumuua pale pale, alalalala. Siku ya kwanza tu anatafuta jamaa tumuue. Yaani jaribu kuangalia, ukisoma vizuri Matendo ya Mitume pale, unaona kabisa ni pale pale ugeuka tu, huyu hapana, ngoja tu. Wanatafuta kumuua dakika hiyo hiyo. Lakini Paulo mtume kwa neema ya Mungu na uweza wa Mungu, lakini pia kwa taarifa za upendo wa watu wenye utu, kwa sababu ni ukweli hata watu wenye mamlaka wajuege kwamba sio wote ambao wanatumwa kutekeleza mabaya wanakuwa na roho mbaya kama wewe unayewatuma. Yaani usije ukajifariji kwamba mimi ni RPC, mimi ni RPC au mimi ni RCO. Mimi ni Kantimbo, kwamba nina askari wadogo wadogo hapa wote hawa ninawa control. Jua tu kwamba katikati ya wale wako mioyo inawauma, kwa sababu ni wanadamu. Ni wanadamu. Na ndio maana plani nyingi za mauaji zinakuwa zinafeli, na wao huwa wanajiuliza wakati fulani ni Mungu anatupa taarifa, lakini pia kuna wakati watu wengine wanaumia mioyo wakisikia mnong'ono fulani, Kwa Paulo alimfanyieje? Paulo walipanga kumuua, na kuna watu wakajivika ujasiri kama ambavyo sasa kuna watu wamejivika, wamekubali kufunga na kufunga. Hawa jamaa mpaka tuwamalize. Wao nao ni kama wameongozwa na Roho, kwa sababu wao pia sio wa kwanza. Hata wakati wa Paulo watu walifunga. Nimesahau tu andiko liko eneo gani, ningefungua Biblia ningesoma, ila nitalitafuta. Najua liko eneo fulani. Walifunga kwa ajili ya Paulo na wakasema hatuli, hatunywi mpaka tumemuua. Lakini kuna mjomba wake alisikia. Ndo yale ambayo nilisema jana, Bwana asipoulinda mji, kumbuka una wajomba. Wewe ni waziri mkuu, kumbuka una watoto wameolewa na Wakristo. Wapendi wa Kristo. Kwenye ukoo kuna watu wameolewa. Kuna watu utampa taarifa, mke wako huyo huyo unayelala naye kitanda kimoja, huyo huyo ana moyo wa Mungu, huyo huyo utakuwa unamwambia baadhi ya mambo. Nimepanga kufanya jukumu fulani. Ah, sawa, tena fanya haraka kutekeleza. Anapotoka siku ya pili tatu anambia, jamani, 1 2 3. Kwa sababu usije ukakaa chini ukazani moyo mbaya uliokuwa nao na wote ambao unawatuma wakatekeleze ubaya wana moyo kama wa kwako. Hapana, kuna watu wana utu. Na ndio maana jiulize, haya maisha yapo kwenye jamii ya kawaida kabisa. Kuna watu wanaweza wakaplan tena tukatekeleza ubaya fulani pale, alafu unakuta taarifa ya mtu imefanya nini, imemfikia. Auone mambo kama hayo kwenye jamii yapo. Unampata bwana, unapanga njama na Adonai, bwana cha kufanya sasa hapa, sikia, tumzuru wile, yani wile tumalize. Sawa, haina shida. Unasema tumeongea watu hawa. Jamaa anapotoka hapo unakuta ubinadamu unamtembelea. Wile. Hey. Wewe unakuja, twende tukamzuru, twende. Ili nawakumbusha kwamba wao wanajua ya kwamba sio wote wana roho mbaya. Wako wengine ambao hawana roho mbaya. Ndio maana Paulo watu wamejifunga mkanda, jamaa lazima tufanye nini? Tumuue. Mjomba wake akasikia. Akasema, kaenda. Jomba, leo usijihuzurishe pale tena. Ikiwezekana ngoja tuangalie jinsi ya kumkurupusha hapo. Tena akamwambia ukipita kwenye hii barabara hii, kuna watu wako kule mbele wamejifunga mkanda huko, wamefunga hawali hawanywi mpaka wamekuangusha. Lakini asante Mungu, Mungu akawa mwema. Jamaa akashushwa na kapu kwenye kadirisha fulani, kashushwa. Hebu imagine mtume, acha mitume wa sasa hawa wanao celebrate na kunywa tu kupaka mafuta ya upako, wanaacha watu maskini vile vile. Wanakuja huku Mbeya wanapaka mafuta, wanaondoka barabara mbovu pale pale. Wangekuwa wanapaka yale mafuta afu wakiondoka tane wafanye mambo yao. Wanapaka mafuta barabara zinatulia, wanapaka mafuta mafuta. Leo nimesikia tuko na mtumishi wa Bwana Alex pale, unasikia wanalalamika, vipi mafuta yameshapanda 3300 3380 kama sikosei, mpanda kama shilingi 60 kama hiyo bei ya jumla. Sasa ingekuwa mafuta ya upako akiyapaka, hali ya hewa inabadilika. Unasema hao jamani mitume wanakuja wanapaka mafuta barabara mbovu pale pale. Sasa unaona mtume, unamzungumza mtume Paulo, yeye jamaa anashushwa kwenye kapu. Hebu mvutie picha mtumishi wa Mungu Hezekia, jamaa kaweka kwenye kapu afu mtume. Mvutie picha yani. Hebu tuache mtume, tumweke baba, tumtie kwenye kandoo. Jamani, wangapi mnafahamu vikapu? Sababu wenda nazungumza lugha ngonga, wengine hawavijui. Vikapu mnavijua? Vile ambavyo wanashona wengine kupitia nini? Mianzi, ukindu, sijui nini ya maruga tofauti tofauti, lakini ni kikapu. Yaani vikapu hivi ambavyo mnabeba sasa mnavyoona nilio hivi vya sokoni wamevimodify. Zamani walikuwa watumii hizi nylon hizi. Wanatumia mianzi au sijui ni miti wanazo. Kwa hiyo kale kakapu kale Jamaa ilibidi ajikunje, atumbukizwe mule. Kajamaa ni mtume huyo, kajikunja kwenye kapu. Wanamshusha taratibu na kamba. Akishuka jamaa akajinyosha, anachikida, nimetoka salama hapo. Safari. Ndio maana nasema wanaodhani mchungaji Mbarikiwa kahukumiwa leo, wajua alihukumiwa muda mrefu. Walikuwa wanaogopa watu. Sasa mwisho wa siku ni kama Farao akishajivika moyo wa kwamba lazima nitekeleze. Anatekeleza huku akijua anaharibu mambo, lakini acha nitekeleze. Lakini kauli mbiu yetu iko pale pale ya kwamba hata kama wataendelea kuwa kinyume nasi kwa ajili ya kututesa, msomo wetu uko pale pale. Huu sio wakati wa kuwatesa watu kwa sababu ya kuhisi hawana akili, hawana ufahamu. Uzuri tuna teknolojia pia, kwa sababu wewe unajivuna kwamba hawa jamaa nitawahaki kwenye simu, nitakuwa nawajua wanapowasiliana. Kumbe hujui. Usilopenda kumtendea mwenzako, na wewe usitende, kwa sababu wewe sio ndo unayejua peke yako duniani hiyo teknolojia. Tutazungukana. Wako watumishi wa Mungu, ninamwambia sana Arnold aje kuweza, tu tunazungukana. Kwa sababu sio wote ambao wana uwezo. Kuna watu wana uwezo, kuna watu akikaa hapa ana kitu kina sense tu masaa kadhaa, yani kilomita kadhaa au mita kadhaa, anajua nini kipo. Wako watu wana uwezo huo. Kwa wasitafute kiasi ambacho kwa sababu wananchi wanajaribu kutafuta njia ya kutokea. Wanatafuta njia ya kutokea. Wanapotafuta njia ya kutokea, wanaweza wakatokea kwenye kuharibu system za mifumo ya usalama. Mwisho wa siku wanakuwa hawana siri yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mambo ambayo mimi huwa naamini pia yanawezekana, hata kama sisi kwenye hiyo taaluma tuko mbali, ila tunaona kwa wenzetu yakiwezekana. Malizia mtumishi wa Mungu. Aha, okay, sawa, soma, soma, soma. Amen. Soma tu ili tuipate Matendo.
Matendo sura ya 23 mstari wa 12 anasema, kulipopambazuka Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo
Naam. Wakajifunga kwa kiapo
kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamue Paulo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu fikiria hao jamaa ndio wamevaa roho hiyo, hichi kizazi hiki, watawala wa manyapala ndio wamevaa hiyo roho. Ndio maana unakuta hawana huruma. Baba yuko ndani, hawana huruma. Wanatuma kikosi kingine, mtafuteni mke wake kokote aliko. Nini? Jamaa wamejifunga. Wamejifunga. Leo hawajifungi kwa kula na kunywa. Leo wanafunga kwa kibunda, kwa mpunga. Leo wanapigishwa mpunga wa kutosha. Mzee alituachia anasema maokoto. Soma mtu wa Mungu. Jamaa wamepewa kitita cha kutosha. Ndio.
Mstari wa 13 anasema, na hao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40.
Naam. Ihi. Kwa ajili ya mtu mmoja unapitaje hapo? Alafu jamaa hana gari. Bora mwenzangu na mimi ambaye pengine una kausafiri, si wengine tunatumia pikipiki. Soma, wengine kwa miguu, ndio. Nao
Na hao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40.
Sawa.
Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumue Paulo.
Ndio. Naam. Hebu kabla hujaendelea, 14 anasema wakaenda kwa watu gani?
Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani.
Wakaenda kwa watu gani?
Wakuu wa makuhani.
Wakuu wa makuhani hao ni wenye viti vitongoji? Ni wabunge?
Maaskofu?
Ni maaskofu? Ni wachungaji ambao unawaona kwenye mitandao wakiwa wana comment wakisema kwamba mnaingilia mambo ya siasa. Ndio.
Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee Wakasema, tumejifunga kwa kiapo, tusionje kitu hata tumue Paulo.
Naam. Sawa, hata tumue Paulo.
Basi sasa ninyi pamoja na wazee wa baraza, mwambieni jemedari amlete chini kwenu, kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi.
Naam. Hawa jamaa hao ndo ambao nimesema, ambao baba kasema hawa wako kinyume chetu. Ona mipango wanayoipanga. Sisi tunapatana sawa sawa, watumishi wa Bwana hapa. Wanapangana mipango. Sasa ninyi pamoja na wazee wa baraza, mwambieni jemedari amlete chini kwenu, kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi, na sisi tutakuwa tayari kumua kabla hajakaribia. Ndio wanapangana na makua, yani wanapanga mkakati. Wanapanga mkakati na kina Lusekelo. Wanapanga mikakati na kina Mwamposa. Bwana asifiwe sana. Nikisema Mwamposa imeisha Mwamposa. Bwana asifiwe sana. Wanapanga mikakati kwamba sasa jifanyeni kama mnampeleka mahakamani. Jifanyeni kama kesi inaenda muda mrefu. Hebu jifanyeni kama mnawakamata watoto wake, mnawafunga funga na kuwatishia tishia. Fanyeni kama hivyo. Alafu nyinyi mtapokuwa mnatishia tishia hivi, sisi kutakuwa tunamalizia. Hao ni makuhani ambao hawako pamoja upande wetu. Kwa sababu huwezi kuwa wewe ni mwanadamu gani wewe, hata kama ni mpagani, mwenzako akiumia huwezi kusimama na tatizo wakati wa tatizo. Huwezi kusimama na tatizo. Kama unasema tatizo wakati wa tatizo, ujue una roho tu ya unyama. Hata kama ni hapa. Yaani kwa sababu injili inatuhusu sote hapa, kwamba hata kama ni jirani yako, huenda mlikwazana mahali, unatoka hapo nje unakuta ameanguka. Koma. Wewe ujue una roho ya unyama, kwa sababu binadamu unakwepo, matatizo yanawekwa pembeni, unalisolve lile ukimaliza. Mimi ngoja nijikosoe wakati fulani hivi. Katika namna ambavyo niliwahi kuishi, kifupi, familia yangu waliwahi kunitesa sana, upande wa baba yangu mzazi. Baada ya kunitesa sana, mwishoni niliwasamehe, ila sikutaka kushikamana nao katika jambo lolote. Na kwa kuwa wao walinidharau tokewa nikiwa maskini kabisa, hawakutegemea kama siku moja na mimi nitakuwa mtu katikati ya watu. Sasa kaima aka eti kwamba kaima aka hakatafika popote. Sasa siku moja, hiyo najikosoa mimi kwa kuwa hilo tatizo lilinikuta mimi. Siku moja dada yangu wa kwanza mkubwa kabisa alikuwa amekutwa na tatizo, amejifungua mtoto kafariki. Sasa mimi nikiwa pale pale mjini, na alijifungulia pale mjini, niko nataka kwenda kupanda daradara na kutana na mzee. Mzee aliponiona tukasalimiana, ndo akanipa taarifa. Manake ni baba yangu Kautipe. Akaniambia, bwana dadako amekuta na tatizo, amejifungua mtoto kafariki, tunashughulika tatizo eneo fulani pale. Mimi moyoni nikasema, kwa sababu mnanidharau, mnaona sina mchango wowote na mlishanidharau. Halafu mpaka kwa sababu nikamwambia okay sawa mzee, nashukuru sana, nashukuru kwa taarifa, nashukuru kwa taarifa, nashukuru. Nikaondoka. Mbele nikawa nawaza, yaani huyu simu anayo, dada kafika hapa mkoani, ndugu zangu wengine, kuna mtendaji sijui yuko wapi, taarifa amepata. Kuna mwanajeshi yuko pale pale, mwanajeshi kabisa, jeshi la wananchi yuko pale pale, ni damu moja. Wao taarifa mfanya nini? Wamepata. Mimi wananijua kabisa niko FFU. Na dada yangu pia kuna wakati alikuwa anatoka pale jeshi la wananchi anakuja FFU napofanyia mimi kazi mpaka ofisini, tunakaa tunaongea, anaondoka. Kunipa taarifa, kunipigia simu hapana, eti tumekutana kwa macho, mzee ndo anafanya nini? Ananipa taarifa eti nataka kupanda daladala. Nikasema siji. Nilipofika nyumbani nikamwambia mama Ezeli tumtumie hela.
Tukamtumia, yani kama wewe tukaniumauma sasa, hebu tutume tu hela. Tukatuma 10,000. Mzee akaipokea, akawaza nirudishe au nisirudishe. Akaitumia, tumia busara. Na kufundisha kwamba nilitenda ujinga gani. Baadaye nikapigiwa simu baada ya muda fulani, mzee akiniita kwa busara kabisa, mzee akiniita kwa busara kwa sababu mzee alishawahi kuwa anao fulani serikalini kwenye afisa utumishi sijui nini sijui nini. Kwa sababu mwisho siku nilikuwa simfuatilii kabisa. Kwa hiyo alikuwa na ile hekima ya kwa sababu ni moja ya mzee pia katika historia, mtendaji mmoja na mchungaji mmoja aliniambia ni moja ya mzee aliyewahi kutaabisha sana wachungaji, kwa sababu alikuwa ni afisa mtendaji kata mwanzo. Alianza kuwa mtendaji wa kijiji, akaja kuwa afisa mtendaji kata, alafu ndo akapanda huko juu. Kwa hiyo sawa, wakati ndo injili natembea tembea, basi walikuwa wanachezea vya kutosha. Kwa hiyo akanipigia simu, nikaenda kijijini kifupi fupi. Nilipofika kule tatizo lenyewe likawa ni hilo. Akasema nilikupa taarifa kwa habari ndugu yako, hukuonekana. Nikamwambia lakini mzee, nyie mimi mmenidharau sana, mlishaniona toka mwanzo siwezi kwenye eneo lolote. Ndio maana mzee ukunipigia simu, je baba tusingekutana ungenipa taarifa? Akasema mwanangu, haina shida, mimi nakosa. Lakini kibinadamu mwenzio amekutwa na tatizo, utashindwa kumsaidia kwa sababu? Mpendwa, unafikiri kwa miaka mingi? Ni kama mitatu tu iliyopita. Nikiwa kamanda hivyo hivyo. Kiukweli nilijifunza na nikaona, akasema hapana mzee, basi naomba tu nisamehe. Niliomba msamaha. Kwa nini? Kwa sababu yani ukisema hapa mtumishi wa Mungu na wewe sasa ulishuka bwana. Kwa mwenye akili utajua nimeeleza kitu gani. Kwa sababu nilitakiwa pale nilipopewa taarifa, kwa sababu mimi iliniuma ndio, na cha kufanya ibidi nitume tu hela, lakini kumbe uwepo wangu ulikuwa ni maana zaidi kuliko. Akasema ngoja nikwambie ukweli, wanangu wa kiume nyie mko watatu. Maanake pale mjini nilipompigia ndugu yako yule mtendaji ambaye ni sababu sisi tuko watatu. Kuna kijana wa kwanza wa kiume mimi nayefuata na kuna mwingine mdogo. Yule kakangu mwingine ambaye ni mtendaji ndio ilibidi aje kwa akashirikiana na watu wengine baki kuchimba kaburi, kufanya nini na kushughulika na ile tatizo. Nilijisikia vibaya. Nilijisikia. Akasema hivi, mwanangu, siku nyingine ulitakiwa kufanya hivi, ungeshughulika na ile tatizo, ungekuja baadaye ungesema baba, ila kuna 1 2 3. Ukiangalia spirit, maana ndo ile ambalo baba amekuwa akituambia mara nyingi kwamba kwa mtu mwenye ubinadamu hawezi kusimamia tatizo wakati wa tatizo. Na ndio maana yeyote anaweza kusema, kwa mfano leo tupo na mtumishi wa Mungu Alex pale Soma Biblia. Tulipoingia tu kununua Biblia za kupeleka kwa mzee kule ambako na yeye anaendelea na injili na ibada pia. Sababu moja kitu ananiambia sema tunafanya ibada, tunafanya ibada, tunaomba. Tunafanya ibada, tunaomba pia. Kwa kazi Biblia za watu sasa nakuta hata muda tule kwa mfano wa nini anakuwa akiukosa katika, kwa sababu wengi pia wanaojifunza ni wanajifunza. Kauli yake kuu ni moja tu ya kwamba ikiwa waliniweka ndani kwa sababu ya kutetea watu, wamenileta kwenye watu, nitapigania watu, nitakapotoka nitapigania watu, nitaendelea kutetea watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu malizia hapo mtumishi wa Bwana, malizia hapo. Ndio mitume hiyo.
Anasema, basi sasa ninyi pamoja na wazee wa baraza mwambieni jemedari amlete chini kwenu, kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi, na sisi tu tayari kumua kabla hajakaribia.
Naam. Ndio. Naam. Ndio, kabla hajafikia malengo yake tutakuwa tumeshamuua.
Mjomba wake Paulo akasikia habari za kuotea kwao,
Hapa ndipo ujue kwamba wamo wenye utu. Ndio.
akaenda akaingia ndani ya ngome, akampasha Paulo habari.
Ndio. Ndio.
Paulo akamwita akida mmoja, akasema, mchukue kijana huyu kwa jemedari, maana ana neno la kumwarifu.
Ndio. Sawa.
Basi akamchukua akampeleka kwa jemedari, akamwambia, Paulo yule mfungwa aliniita akataka nikuletee kijana huyu, kwa kuwa ana neno la kukwambia.
Ndio.
Yule jemedari akamshika mkono, akajitenga pamoja naye kando, akamuuliza kwa faragha, una neno gani utakalo kuniarifu?
Ndio. Hebu twende 23. Ndio.
23 anasema, akawaita maakida wawili, akasema, wekeni tayari askari 200 kwenda Kaisaria, na askari wapanda farasi 70 na wenye mikuki 200 kwa saa 3 ya usiku.
Naam. Naam. Ndio.
Akawaambia kuweka wanyama tayari, wampandishe Paulo na kumchukua salama kwa Feliki liwali.
Ndio.
Akaandika barua kwa namna hii.
Bwana asifiwe sana. Okay, sawa, nadhani sijaona hilo, lakini lenyewe linatufundisha pia. Bwana asifiwe sana. Linatufundisha kabisa. Unaona wafalme kama hao pia wangekuwa kwenye kizazi kama hiki ingekuwa raha sana. Kwamba anapewa taarifa kwa habari ya ubaya fulani, anaamua kumlinda mfungwa kwa sababu anaona hana hatia. Lakini sio tuliokuwa nao sasa. Ukijipeleka kichwa kichwa urudi. Tumbebe Hezekia, tumpeleke kwa Mheshimiwa Rais Samia akatuwakilisha. Ukirudi salama tunakuchinjia na kuku. Tutakwambia hongera, umetufikishia ujumbe salama na umerudi salama kabisa. Lakini mashaka yanakuwa ni makubwa kwamba ikiwa kwa sasa taarifa sio lazima tumpeleke Hezekia mtumishi wa Mungu. Hapana, taarifa zinatembea kwenye mitandao kwa sababu hata tunapokea wanasikiliza, wanafuatilia. Haleluya. Kwa hiyo watu wa Mungu, mimi niseme tu kwamba yatupasa tu kwamba katika kipindi ambacho tuko nacho, wale wote ambao wako kinyume chetu kwa namna yoyote, wewe jua wako upande na ndio wauaji, ndio ambao wanaratibu mipango mingi mibaya katika maisha yetu. Jambo la muhimu ni kuangalia asili ya ujasiri tuliokuwa nao. Ni haki. Ile haki itokanayo na ibada, maombi, kujaribu kuona unawaza kumtendea jema kuanzia yule aliye jirani yako, kwa sababu kama utamuumiza jirani yako wile, mtagombana, mtashindana. Wewe ni miongoni mwa, hata tukikupa kitongoji utatuchapa fimbo wote, utatuadhibu bila hatia. Kwa sababu wako watu unaweza kuona unapiga kelele za kwamba hapana, huu ni uonevu, lakini unakuta jirani yako una kisogo naye. Wewe ni wale wale, wewe ni wale wale. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Tusimame, tusimame tumwite Mungu, simame tuombe, tuombe tu, tuombe. Tuombe tu kwa ajili ya haya yanayoendelea, na Mungu aendelee kuwa pamoja na wajoli wake wanaokuwa most wanted zaidi, na ambao sasa wanatazamiwa kwamba wao pia wanaweza wakawafisha na wengine wakiwatafutia kesi, kuwabambikia kesi ili walau kutunyamazisha. Lakini tunamwamini Mungu sana, ambaye amekuwa asili ya ujasiri tuliokuwa nao, kwamba tutarudi nyuma. Msimamo wetu ni mmoja, tutaishi kwa haki, tutaongea ukweli tunaojua, na tunapanda gia moja moja taratibu. Tunafahamu fika tunazungukwa na maadui, tuko na maadui. Hatuna baya tunaongea. Tunajua kwa sababu kisaikolojia kabisa ni rahisi, kwa sababu yetu hii au mataifa yetu ya Afrika yamekumbwa sana na janga la umaskini, ambalo mtu anazungusha sausage, jua linampiga. Huyu mtu kimwahidi tu milioni 30 ya kwamba milioni 10 ya kujengea nyumba, milioni 10 ya gari na milioni 10 ya mafuta, ashindwa kukusaliti wewe? Ikiwa anaweza kuiba kwenye anaweza akaokota 10,000 ya mtu amemwona asimrudishie. Yaani mtu akadondosha 5,000 anaokota au anakanyaga anazunguka namna hii. Halafu yupo anafanya na maombi. Alishuhudia mama moja pale Songea, Mama Diki, anasema pamoja na uzee wa kanisa na umama aliyokuwa nao, alikuwa akidondosha mtu hela akikanyaga hainui mguu. Ikiwa huyo ni mlokole, Anaweza akafanya unyama wa shilingi 10,000, akipewa shilingi 200,000 hakui wewe. Ndio maana unaweza kawaamini walokole hao wanaosema tunawapenda lakini hili badilisheni, nyuma yake wanaweza kutoa rushwa shilingi 2,000, kutoa rushwa 10,000. Walokole wengi leo wanatoa rushwa sana. Sasa mwisho wa siku lazima sisi tusimame, tuendelee kupigana, kumwomba Mungu katika vita ya imani ambayo ni vita ya haki inayoendelea. Waovu wanajaribu kutudhuru kwa sura ya kawaida, sisi hatuna bunduki, hatuna uwezo zaidi ya kumtegemea Mungu, kuongea na kulalamika, lakini Mungu mwenyewe ana uwezo na nguvu. Na tuna historia ya kwamba kuna wakati aliwapiga watu, kuna wakati alilipiza kisasi. Hizi ni rekodi ambazo zinarekodiwa vizazi na vizazi, zitakuja kukumbukwa. Kuna watu wengine watachukua hasira kwa haya nayo yasikia leo. Tumwambie Mungu, njoo tena Bwana, njoo tena Bwana. Mama tumemsikia jana akizungumza, anasema kwamba jambo la msingi tulichokibeba ni kitu cha tofauti ambacho watu wengi wamekwepa kutokana na maslahi yao, ambayo baba alisema kwa sababu ya makokoto wakaenda kuegemea faida zao. Mama akasema tunahitaji maombi. Haleluya. Tunahitaji kuomba. Omba. Ukiwa unajiona ni miongoni mwao, omba sana. Ukiwa unajiona ni miongoni mwa hao wanaotajwa kwamba sisi ni wale ambao tutapigana katika vita hiyo, tuombe sana. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, umeniumba. Ni wewe Bwana, ni wewe Ni wewe Bwana, ni wewe Mungu wetu, ni wewe Ebeneza, ni wewe msaada wetu Bwana, ni wewe Mungu wetu Baba, ni wewe Ebeneza, ni wewe msaada wetu Bwana, ni wewe Mungu wetu, ni wewe Jehova, ni wewe Baba, ni wewe Bwana unayetawala Bwana, ni wewe Ebeneza, ni wewe Mungu wetu. Sisi tunakutazama wewe Bwana, tunakutazama wewe Ebeneza, tunakutazama Mungu wetu, tunakutazama wewe Bwana, tunakutazama wewe Bwana.
Ni wewe uliye hai. Jehova unayetawala. Tunainua macho yetu kwako Bwana.
Msaada wetu ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe unayetawala Baba, ni wewe Ebeneza, ni wewe Mungu wetu, ni wewe Bwana.
Tunainua macho yetu kwako Mungu uliye hai. Ni wewe Bwana unayetawala. Wewe uliyetuumba Jehova. Ni wewe Bwana. Ni wewe kimbilio letu Mungu uliye hai.
Tunakutazama, tunakutazama Bwana, hatuna msaada mwingine zaidi yako Bwana, hatuna namna nyingine Bwana.
Ni wewe mtetezi wetu Baba. Ni wewe mapito yetu Bwana. Ni wewe msaada wetu Jehova.
Sisi tunakutazama wewe, tunakutazama wewe Ebeneza, tunakutazama wewe tu Bwana, tunakutazama wewe Bwana, tunakutazama wewe Bwana, pamoja na vitisho vyote, tunakutazama wewe pamoja na walivyojipanga, tunakutazama wewe Ebeneza, tunakutazama wewe Bwana.
Ni wewe kimbilio letu Mungu uliye hai. Umebaki wewe Baba. Umebaki wewe msaada wa karibu. Hata kwa baba yetu ni wewe Jehova. Ni wewe Mungu uliye hai. Hata kwa ni wewe Ebeneza. Ni wewe Jehova. Ni wewe msaada wa karibu.
Wewe pekee ndio msaada wetu Bwana, wewe pekee ndio msaada wetu, wewe pekee ndio msaada wetu, wewe ndio pekee Bwana, wewe pekee Bwana, wewe pekee Bwana ndiye uliyetusaidia Baba.
Tunainua macho yetu kwako Bwana. Tunainua macho yetu kwako, msaada wa karibu. Umebaki wewe mtetezi wetu. Hakuna mwingine wa kutumaini ila wewe Bwana. Hakuna mwingine mapito yetu ila wewe Ebeneza.
Tunakutazama wewe, tunakutazama, tunakutazama, tunakutazama wewe Bwana, tunakutazama Bwana Baba, tunakutazama Ebeneza, tunakutazama Mungu wetu, tunakutazama Bwana Ebeneza, Ebeneza Baba, tunakutazama wewe, tunakutazama Yesu, tunakutazama Bwana, tunakutazama wewe Yesu, tunakutazama, tunakutazama wewe Bwana, wewe tu Bwana ndiye msaada wetu, wewe tu Bwana ndiye msaada wetu, wewe tu Bwana ndiye msaada wetu.
Umebaki wewe Baba. Umebaki wewe Jehova. Umebaki wewe msaada wa karibu. Ni wewe mtetezi wetu Bwana. Ni wewe kimbilio letu Ebeneza. Ni wewe mapito yetu Baba. Hata kwa mbarikiwa ni wewe Bwana. Hata kwa mbarikiwa ni wewe Ebeneza. Tunahitaji msaada wako Bwana. Tunahitaji msaada wako Jehova. Tunasogea kwako Bwana. Tunanyenyekea hai. Tunashuka kwako Ebeneza. Ni wewe kutusaidia Bwana. Hatuna mwingine wa kutuhurumia. Hatuna mwingine msaada karibu.
Ebeneza
Ni wewe Jehova.
Baba, Yehova Baba, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Yesu, tusaidie Yesu katika kipindi hiki, katika kipindi hiki tunahitaji uwezo wako, tunahitaji uwezo wako, tunahitaji nguvu.
Ni wewe Baba. Ni wewe Ebeneza. Ni wewe mtetezi uliye hai. Tunahitaji msaada wako Bwana. Tuhurumie Bwana. Tuhurumie Jehova. Tuhurumie Bwana. Tunahitaji msaada wako Bwana. Tunahitaji nguvu yako Mungu uliye hai.
Tutie nguvu Bwana, tutie nguvu Bwana, tutie nguvu Bwana, katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu.
Tunasogea kwako Bwana. Hakuna mwingine mwema ila wewe. Umebaki wewe Jehova. Umebaki wewe Baba. Umebaki wewe Ebeneza.
Yehova aliye hai, Yehova aliye hai, Yehova aliye hai, Yehova aliye hai, tuangazie Bwana, tuangazie Bwana, tuangazie Bwana, tuangazie Bwana, tuangazie Bwana, tuangazie Bwana, tuangazie Bwana.
Tunasogea kwako Bwana. Tunajidhihirisha kwako Jehova. Tunanyenyekea kwako Mungu uliye hai. Tunashuka kwako Bwana. Tunahitaji msaada wako Baba. Tuangalie mjoli wako mbarikiwa Baba. Kumbuka ni kwako Baba.
Hatuoni mbele Baba, hatuoni mbele Baba.
Yatende kwako Mungu uliye hai.
Tunakuomba Yesu, tunakuomba Baba, tunakuomba Baba, tunakuomba Baba, tunakuomba Baba, tuko mbele zako, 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 tuko mbele zako.
Tuangalie Salome Baba. Amesema ndio kwako pamoja na magumu anayopitia, pamoja na dhiki Jehova. Amesema ndio kwako Mungu hai. Nasi tunasema ndio kwako Bwana. Nasi tunasema ndio kwako Jehova.
Tunakuomba Yesu, tunakuomba Yesu, tutie nguvu Bwana, tutie nguvu Bwana, tutie nguvu Bwana.
Tuangalie Bwana. Tuangalie Jehova. Tuangalie Baba. Angalia kanisa lako Bwana.
Tunahitaji uwezo wako, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji mamlaka yako iwe juu yetu Bwana.
Angalia wajali wako Mungu uliye hai. Tuangalie Salome Baba.
Tunahitaji mamlaka yako, tunahitaji mamlaka yako, tunahitaji nguvu, tunaita uwezo, tunaita uwezo, tunaita nguvu.
Tuangalie mbarikiwa Jehova. Tuangalie watoto wako Mungu uliye hai. Tunashuka kwako Ebeneza. Ni wewe Ebeneza.
Tutie nguvu Baba, tutie nguvu Bwana, tutie nguvu Bwana.
Ni wewe unayeweza kutusaidia. Ni wewe unayeweza kutuvusha Bwana.
Peke yetu hatuwezi, peke yetu hatuwezi.
Ni wewe unayetawala hata sasa.
Tutie nguvu Bwana, tutie nguvu Bwana, tutie nguvu Bwana, tuweze kuyaishi yale yote aliyohubiri na kutueleza mjoli wako.
Oh Jehova, umebaki wewe Mungu uliye hai. Tunasogea kwako Mungu uliye hai. Angalia Dalawizi Bwana. Angalia matendo ya Jehova.
Yehova Baba, Yehova Baba, Yehova Baba, tuko mbele zako, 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 tuko mbele zako.
Baba, tunaita Jehova. Usinyamaze Mwamba. Usinyamaze Jehova. Usinyamaze Baba. Tunaita Baba. Tunaita Jehova.
Ulituleta hapa, uliamini kabisa ya kwamba tutaweza.
Tunaita Mwamba. Usichelewe Baba.
Ulituleta hapa, ulituleta hapa, ulituleta hapa, uliamini kabisa ya kwamba sisi ndio tutakaoweza.
Geuka, angalia Mungu uliye hai. Usifiche uso wako Bwana. Usifiche uso wako Jehova. Usifiche uso wako Jehova.
Sisi ni wale ambao tutaendelea na wewe kwa hali yoyote, kwa ugumu wowote, kwa hatari yoyote.
Uso wako Mungu uliye hai. Tumaini letu ni wewe Bwana. Tumaini letu ni
Yehova Hai, tutie nguvu Bwana, tutie nguvu Bwana, tutie nguvu Bwana, katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu.
Baba. Hatuna mwingine mwema ila wewe. Hatuna wa kutuhurumia ila wewe Jehova. Tuhurumie Baba, tuhurumie Jehova, tuhurumie Baba, tuhurumie msaada wa karibu.
Damu yako Calvary, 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 ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema, hata huko magereza walikomweka mjoli wako Baba, kumbuka Baba matendo mazuri aliyotuonyesha, mambo makubwa aliyotusaidia.
Tunashuka kwako Baba, tunasogea kwako Baba, tunakimbilia kwako Mungu wewe ni Baba. Naita Baba, naita Baba, naita Baba. Mkono wako usipungue kwa mtoto wako, mkono wako usipungue kwa baba yule.
Yehova aliye hai, kamkumbuke, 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 kamfunike.
Wewe ni Baba usiyeshindwa, wewe ni Baba usiyeshindwa Jehova. Tusaidie Bwana, tusaidie Jehova, tusaidie Baba, tusaidie Mwamba, tusaidie Baba.
Yehova aliye hai, Yehova aliye hai, kamfunike kwa damu yako, kamfunike kwa damu yako, kamfunike kwa damu yako, kamfunike kwa damu yako, damu yako Calvary, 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 damu yako Calvary.
Naita Baba usiyeshindwa, wewe ni mwema siku zote Baba, unaweza kutusaidia Baba, unaweza kutuvusha. Naita Baba, naita Mwamba, naita msaada wa karibu.
Uwezo wako, uwezo wako Baba, uwezo wako Baba, na uwe juu yetu, na uwe juu yetu, nguvu, mamlaka, uwezo Baba, uwezo, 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 uwezo wa kustahimili katika mapito haya.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa, ni Mungu usiyeshindwa Baba. Usinyogope. Naita Baba, naita Yahweh, naita Yahweh, naita Jehova. Wewe Baba, ni wewe msaada wetu, ni wewe mapito yetu Bwana, ni wewe kimbilio letu Ebeneza, ni wewe tumaini letu.
Ule uwezo wako, ule uwezo wako, ule uwezo wako, ule uwezo wako, ule uwezo wako ulio ndani ya jina lako, ule uwezo, ule uwezo, ule uwezo ulio ndani ya jina lako ambao Baba uliweza kustahimili msalaba.
Tunakimbilia kwako Baba, tunasogea kwako msaada. Usinyamaze juu ya siasa Baba, usinyamaze Baba, ukaangalia. Mungu wa haki, Mungu wa haki Baba, angalia Baba, angalia Jehova, angalia Baba.
Yehova aliye hai, tutie nguvu Bwana, tutie nguvu Bwana, katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu.